Kuanza kufanya hili soko ni Clam kwenye upande wa movie series. Nakumbuka kipindi nipo kwa Steve tulikuwa tunafanya clip tu na kina Clam walikuwa wanafanya clip na kina Kicheche. Clam ndo alianza kushuti, kuna series yake ilikuwa inaitwa Zinduna. Ndo ilikuwa movie ya kwanza series, nilikuwa naipenda sana ile movie. Akatoka pale akafanya movie nyingine, akafanya movie nyingine, ehe. Akanafanya zile series sijui ikaja Big Boss. Mimi pale ndo nilipojifunza mimi uandishi wangu, na nitoe credit pia nyingine. Mimi uandishi wangu wa series nimejifunza kwa Clam. Ni mtu ambaye nilikuwa ninapenda sana kazi zake.
Miongoni mwa watu ambao walifungua njia pia Steve yupo.
Ya miongoni mwa watu ambao wamefanya mimi ninafanya hichi ninachokifanya sasa hivi ni Steve. Maana huenda ingekuwa sio Steve kunikaribisha mimi kwake, japo nilikuwa sijihusishi na haya mambo, nisingepata knowledge ya hichi ninachokifanya, nisingekuwa ninaelewa jinsi ya kuandaa story, kudirect, kusimamia. Kwa hiyo kila kitu mimi ninachokifanya kwenye upande wa movie ilianzia kwa Steve. Yeah.
Sasa hivi unatunga mwenyewe story.
Mimi ninatunga story zangu tangu mwanzo, kwa sababu mimi tangu nimefika kwa bro nilianza kukaa nyuma, nikaanza kuelewa, nikaanza kutunga, mwisho ndo nikawa mwandishi. Na baada ya hapo hata nilipoanza story zangu zote nilikuwa ninaandika mwenyewe mpaka sasa hivi.
Ukiliangalia soko la YouTube sasa hivi linakuwa kama kunakuwa ni mtu anasema anakuja kwenye soko hili ni wewe na watu wako, utumii wasanii wakubwa, utumii watu wanaojulikana, lakini kazi zinakuwa na mapokezi makubwa. Kwa mfano tukiuliza kama hii tamthilia yako mpya haina mastaa, lakini kazi inapokelewa na inaenda. Ni kipi ambacho unawini kwenye utengenezaji wa story yako? Nasema yes, mimi natunga story lakini situmii mtu mkubwa, situmii msanii mwenye jina, kwa sababu tunaamini kwenye tamthilia unaweza kumweka hata Dogo Sere na akacheza, lakini ukasema hakuna, mimi natumia madogo ambao hawajulikani, ndio naondoka nao.
Mimi kwanza, sababu ya kwanza mimi kuigiza, kama nilivyokuambia, sababu ya kwanza mimi kuigiza nilikuwa nimeona hili soko ni soko ambalo linapokea mtu yoyote. Kwa sababu mimi wamekuja watu pale kwa bro, tunawa direct, tunawatengeneza wakiwa hawajulikani, alafu ndani ya muda mchache watu wanawapokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua hili soko, mpaka mimi sasa hivi najua siri ya hili soko ni soko ambalo halihitaji mtu anaojulikana, halihitaji mtu asiyojulikana, linahitaji tu content. Ni soko ambalo linahitaji tu content kali. Kwa mimi huwa naamini tu kwenye story. Umeona? Kwa hiyo hata kipindi mimi ninafanya kazi zangu zote, ni huwa tu nina hakikisha tu nitengeneze content ambayo watu wataipenda kuanzia mwanzo, kati na mwisho. Kwa hiyo najua watu wakiipenda content, haijalishi aliocheza ni star au sio star, ila content ndio itamtengeneza huo mtu kuwa star. Mimi nimeanza kushoot bro na watu ambao hawajui kuigiza. Mimi nilikuwa ndo naanza. Watu wote mimi unaona wanaoshoot wa kuwa wasanii ni watu ambao nilikuwa ninawafahamu mtaani kwangu. Yaani huyu ninamfahamu, Misondo ninamfahamu, sijui Chingi ninamfahamu. Ni watu tunafahamiana ila hawana michongo. Na nakwambia mwanangu, njoo tufanye hivi. Ah, mimi siwezi. Mimi nina uwezo, namshukuru Mungu nina uwezo wa kumdirect. Mimi nilikuwa na mzee mmoja, Allah mrehemu, anaitwa Mtumishi Moto, ametangulia mbele zake. Yule mzee alikuwa hata kuongea hawezi vizuri. Yaani alikuwa, lakini nilikuwa namdirect na watu wanapenda anachokifanya. Kwa hiyo mimi ninaweza kumdirect mtu yoyote. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naamini tu kwenye story. Najua nitamtengeneza mtu yoyote atakaa na watu watakipenda na watakipokea kitu. Kwa hiyo mimi, na hata kwa mtu yoyote, unajua kuna watu wengi mimi wananitafuta sana, bro, naomba nafasi. Mara nyingi mimi wanapenda kuambia YouTube haina mwenyewe. YouTube haina mwenyewe, ni soko ambalo lipo open, kwa sababu nadhani pia ni bado ni soko changa, bado halijakomaa. Kwa hiyo linampokea mtu yoyote. Unaweza yoyote ukapata nafasi YouTube, yoyote ukapata numbers YouTube, ukapata mashabiki na ukaenda. Kikubwa tu tengeneza content kali, story ambao unajua kabisa hii watu, mtu yoyote hata kama anakujua hakujui, itamteka akili zake. Hakikisha sekunde 10 za mwanzo za kazi yako, za klipu yako, sijui za movie yako, zinaiteka akili ya mtu, zinateka hisia za mtu. Na ndo watu tunapowini hapo. Ukifanikiwa sekunde zako 10 za kwanza, so unaanza sijui unaanza kuonesha sijui nani nani entertainment, sijui unaanza kuonesha sijui waigizaji, sijui fulani jibini fulani picha. Hakikisha zile sekunde 10 za mwanzo unazitumia kufanya mtu aelewe hichi kitu. Sini ya kwanza imfungulie mtu story inahusu nini. Kwa hiyo ni soko ambalo yoyote anaweza akatoboa. Kwa hiyo ndo nilicho win mimi, ni soko ambalo ni tunashukuru pia mashabiki wa YouTube by the way, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wana support ya ukweli, huwa hawaangalii sura, wanaangalia content. Jambo ambalo limetushinda kwenye mziki. Kwenye mziki wanaangalia sura. Mimi nina nyimbo kibao nimetoa, watu wanazisupport, wanapenda, ila ukimuuliza ameimba nani hajui.
Kwenye mziki watu wanasupport nyimbo, wasapoti wasanii, na ndio maana wasanii wa mziki wana struggle sana hadi wengine wanaamua kuacha mziki, wengine kama hivi tumeamua kuingia kwenye kuigiza kutokana na mashabiki wa mziki huwa hawana support ya kweli. Ila mashabiki ugumu, ila kwenye huku kwenye movie ni washukuru pia mashabiki wa huku huwa wanamsupport mtu yoyote. Tunawashukuru kwa hilo ya.
Kwenye tamthilia hii inaonekana umepewa sumu na umefariki. Tukirudi kwenye tamthilia, watu wanasema yeah, nimesoma zile comment nasema imeisha sasa, kama tayari kafa itaendeleaje? Mashabiki zako ambao wanatarajia kuiona na post episode inayofuatilia, ni kweli baba umekufa, wanamwacha Kasongo na mwanao?
Unajua kuna kitu kimoja, mimi kwenye movie zangu nyingi zipo zinaisha episode chache. Kwa mimi watu kuna au tayari anamaliza. Ila hii ni episode ambayo inshallah itaendelea kwa kipindi kirefu, haitaisha mapema. Lakini pia kuhusu nimekufa, kuhusu nimeacha ndala au bado nipo, inshallah episode namba 13 inatoka leo. Kwa hiyo watapata majibu. Na niwaambie katika episode zote tangu episode ya kwanza mpaka episode ya 12 hamna episode kali kama episode hii inayotoka leo. Hii ni episode moja ambayo ina matukio makali sana. Kwa hiyo kama mkawakula episode namba 13 ni episode moja kali sana, na wataenda kujua nimeacha ndala au bado nipo kwenye episode hii.
Waendelee kusubiria.
Waendelea kusubiri.
Watu wakikutazama kwenye tamthilia huwa wanakuchukulia mtu mpole sana. Nasema yule mshikaji mpole. Ni kufahamu nje ya kamera huwa ni mtu ambaye ni mtaratibu ama ni kwa sababu tukasha tu kamera?
Mimi ni mtu mwenye karakta nyingi. Mimi kwanza, kwa mtu ambaye anifahamu akiniona hivi mwanzo, ni mpole, ni mkimya sana na ndo nilivyo. Ila mimi mtu akinizoea ni muongeaji, napenda utani, yani hivyo ni mtu wa utani, muongeaji kwa mtu alionizoea. Lakini kwa hiyo mimi nina karakta nyingi, ni mpole, ni muongeaji ukinizoea, pia ni mkali nikiwa kwenye kazi, ila ni mpole sana nikiwa nje ya kazi. Kwa hiyo mimi inategemea tupo wapi, tunafanya nini. Kwenye maisha ya kawaida mimi ni mpole. Ukinizoea na utani ninaongea, kwa sababu hata watu wengi ambao unaona kwenye kazi zangu wanacheza comedy, zile kila maneno unaona unaongea ni mimi. Mimi ni mtu ambao naijua sana comedy yani. Kwa hiyo kwenye maisha yangu mimi mambo unaona wanafanya kina Nyani Ngwengo, kina Mpalamadi, maneno yao yale ni ambao mimi ninayafanya kwenye maisha yangu ya kawaida, ni mtu ambao nina masiara hivyo. Lakini nje ya hapo pia ni mpole sana, lakini pia kwenye kazi pia huwa nakuwa mkali kutokana na kuna ili tupate kitu. Kwa hiyo mimi ni mtu mwenye karakta nyingi, ila ni mstaarabu. Yaani kikawaida mimi ni mtu mstaarabu ya.
Watu wanatamani siku moja umuite labda Steve naye aje apite kwenye kazi yako, kwa sababu ni mtu ambaye amekutengeneza wewe. Tunatamani siku moja labda je, yes brother, njoo upite hapo base, kwa sababu sasa hivi unajua ushakuwa na kijiji chako hapa YouTube na tamthilia zinaenda. Kuna watu wanatarajia siku moja kumwona Steve anapita.
Hata hivyo nakumbuka kipindi ambacho nimemwambia bro mimi nataka nitulie nianze kujisimamia mwenyewe. Aliniambia ukinihitaji muda wowote, hata kama kuna scene muda we fresh tena bure. Kwa hiyo mimi nina hiyo, hata Sele pia aliniambia hata ukimhitaji Sele muda wowote bure. Kwa hiyo hiyo access mimi ninayo ya kufanya kazi na bro muda wowote na hata na Sele. Kwa hiyo ni mimi tu kutokana, unajua mimi ni mtu fulani ambao vijana wengi wanapenda niwape nafasi. Kama Mbalamadi mimi ni dogo ambao nimetoka naye mtaani, namjua kuanzia akiwa chali mpaka anakuwa kuwa hivi. Ninamfahamu. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wananifuata bro hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta sasa story inakuwa inamhitaji mtu, kuna mtu nitakuwa cheze hivi, kuna mtu nitakuwa cheze hivi. Sasa najifikia hapa nikimweka mtu fulani afu kwa nini kuna huyu dogo ananiomba nafasi, kwa nini nisimpe? Akaonekana hivyo. Kuna huyu mshikaji hapa alikuwa ananiomba nafasi, kwa nini nisimweke hapa kuliko nikamweka fulani tayari anafahamika. Kwa hiyo mimi naamini sana kuwapa nafasi watu ili waweze na wenyewe kusogea. Lakini kuhusu kufanya kazi na watu kama kina Steve, insha Allah naamini ipo siku tutafanya, nitawatia itakapotokea nafasi ambayo naona sasa hapa nahitaji bro aongeze kitu. Yeah.
Soko la YouTube na limekuwa sasa hivi waigizaji wamekuwa na matabaka. Kuna waigizaji wa mainstream na nyinyi waigizaji wa YouTube. Lakini kuna kama watu wa YouTube mnachukuliwa poa sana. Na nikiona picha zenu mnazofanya story quality wasanii mnaendana na watu wa mainstream. Hii matabaka yamekuwepo. Mmekuwa mnachukuliwa poa. Ijakuwa kukutana changamoto kama hiyo watu kukuchukulia poa, labda ambao wakutana sehemu wasanii.
Kwa bahati nzuri mimi sio mzururaji. Mimi mara nyingi ni mtu ambao nipo kukubuza. Kwani nakutana na watu wa kwenye dunia yangu. Sijawahi kutoka kwenda sijui kwenye event, kwenda sijui kwenye nini. Lakini kuhusu watu kuchukulia poa, unajua soko hili kama nilivyosema tangu mwanzo ni soko ambalo linakuwa, ni soko bado changa. Kwa hiyo siku zote kitu kikikuwa kinachipukia ni kawaida watu kukichukulia poa. Ila katika kitu ambacho mimi nafurahi, watu ambao tunapiga kazi, tunatumia ubunifu na akili kubwa kwenye movie kwa sasa ni ma YouTuber. Huenda tu mtu awe labda hajawa shabiki bado afuatilie hivi vitu, ila kwa wale wanaofuatilia wanajua hichi kitu. Ma YouTuber tunatumia akili nyingi, tuna uwezo mkubwa, tunaandika, tunachora, tunasimamia na kazi zetu zimenyooka. Kwa hiyo ni swala la muda tu kuhusu watu kuheshimu na nini, hilo ni swala la muda. Yaani hii hata mimi sioni haja ya mtu kuwa na stress kuhusu hilo, kwa sababu kazi zetu kwanza sasa hivi mtaani, kazi zinazoenda mtaani kwenye library ni kazi za ma YouTuber. Kwa hiyo haya mapokezi tu yanaonesha picha ya kitakachokuja mbele. Ni soko ambalo linakuwa, insha Allah huko mbele tutakuja kupata heshima. Heshima huwa haiji tu mapema. Huenda sio sisi, ila kina Kasongo wakishafikia stage ya kuja kuproduce watakuwa wameshapata heshima, lakini sisi ndo tupo tunatengeneza njia. Hili soko limeanza juzi tu. Mtu wa kwanza kuanza kufanya hili soko ni Clam kwenye upande wa movie series. Nakumbuka kipindi nipo kwa Steve tulikuwa tunafanya clip tu. Na kina Clam walikuwa wanafanya clip na kina Kicheche. Clam ndo alianza kushuti, kuna series yake ilikuwa inaitwa Zinduna. Ndo ilikuwa movie ya kwanza series, nilikuwa naipenda sana ile movie. Akatoka pale akafanya movie nyingine, akafanya movie nyingine, akanafanya zile series sijui ikaja Big Boss. Mimi pale ndo nilipojifunza mimi uandishi wangu, na nitoe credit pia nyingine. Mimi uandishi wangu wa series nimejifunza kwa Clam. Ni mtu ambaye nilikuwa ninapenda sana kazi zake. Kwa hiyo nilianza kujifunza trick za uandishi ninavyoanza, kati, mwisho kwa Clam. Kwa hiyo ni soko ambalo na Clam ameanza hivi vitu sio muda mrefu. Kwa hiyo hatuwezi tukapata heshima sawa na watu ambao wameanza way back huko. Walishadharaulika na wao kipindi wanaanza walionekana wauni. Imeshafika stage wanaheshimika kutokana na walishafanyaje pambania soko lao. Kwa hiyo na sisi ndo tupo kwenye stage ya kupambania soko lao. Kwa hiyo hizi stage za dharau ndo stage za ukuaji. Kwa hiyo haitupi stress, tunajua kabisa ipo siku heshima itakuja kutokana na ufanyaji wetu wa kazi.
Kama nakwambia Bongo Movie iko mikono salama.
Kwenye mikono yake, si ndio? Unajua nini? Ipo hivi, kila mtu anapenda anachokifanya na kila mtu anaamini anachokifanya. Clam na appreciate kutokana na ni mtu ambaye ameanzisha hichi kitu. Yeye ndo mtu ambaye alianza kukifanya hichi kitu kwa upande huu. Alitengeneza series, watu walikuwa wanauza kwenye ma TV, sijui kwenye CD, lakini ndo mtu wa kwanza kuamua kuanza kuuza series YouTube. Na wengine tukafata. Hiyo ni credit kubwa ya Bro Clam. Na kuhusu kusema ipo mikono salama, unajua kila mtu ana vision yake. Mimi nadhani nikaongea hapa lakini sijui anaona nini mbele. Sababu mimi nina plan zangu. Kwa hiyo nadhani kana naongea kitu wewe ukapuuza, ushabiki akapuuza, lakini akapuuza kutokana na anavyoniangalia, ila mimi kumbe ninaongea kutokana na kuna jinsi ninaona kitu ninachoenda kufanya. Kwa hiyo kutokana na vision ambayo labda anayo kichwani, kuna kitu na plan kufanya. Yeah, Bongo Movie ipo salama kutokana na maneno yake, lakini pia hata kazi anazofanya tunaona anavyopambana, anawekeza. Kwa hiyo ni sawa akisema hivyo ya.
2025 ni mwaka ambao unaenda kuisha. Unaweza ukasema labda kwa Dubu 2025 unaweza ukasema ni ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwa upande wako wa sanaa, maisha yako, ambacho Yesu unaweza ukasema 2025 imeacha alama kwenye kari yangu ya sanaa.
2025 ni mwaka ambao umekuwa na vitu vingi sana kwenye maisha yangu, yani sana. Ulikuwa ni mwaka ambao nimeanza vibaya, ni mwaka ambao nimepitia wakati mgumu, lakini ni mwaka ambao umeisha vizuri. Kwa hiyo nimepitia vipindi vyote kwenye huu mwaka. Ni mwaka ambao kuna kipindi nilifikia stage hapa katikati nilikuwa nina madeni kichizi, yani mpaka ikafikia stage nikaona ya hiki kipindi nisipoenda jela basi siendi tena. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kuna kipindi nilipitia wakati mgumu sana. Na kuna kipindi nilikuwa ninatoa movies zinakataa. Mimi ni mtu ambaye Huwa ninaamini sana kichwa changu. Kwa hiyo kuna namba nikiwa napata naamini hapana. Kwa hiyo nilikuwa natoa movie na kata na yani naona kuna movie namba zikienda naifunga mapema, nafunga mapema kwa sababu nilikuwa siridhishwi na numbers ambazo zilikuwa zinatokea. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilikuwa napitia wakati mgumu kipindi kile. Alafu nilikuwa natoa movie pia zinakataa. Kwa hiyo nilikuwa yani sipo sawa. Kwa hata kipindi natoa Huyu Ni Nani, katika movie yangu ambayo sikuwa naiamini hata kidogo ni Huyu Ni Nani. Ni story ambayo niliandika simple tu nikiwa ninatembea. Nilitengeneza simple tu nikiwa natembea, nilikuwa na mwanangu mmoja huyu ametoka hapa na director wangu, nikawahadisia nikamwambia kuna story ambayo niliandika inaitwa Mirembe. Ndio story ambayo nilikuwa naitaka niifanye ile, nilikuwa sina budget. Kuna budget ilikuwa inahitaji, ni story kali pia ambayo nilikuwa nataka niifanye. Kutoka nilikuwa sina budget, nikataka nitengeneze kitu simple ili account isilale. So ili kiende, ili account isilale. Ndio nikatengeneza idea ambayo itamhitaji dogo mmoja na dogo mwingine na mimi. Watu watatu tu. Matawi yatakuja kuingia baadaye, ile story simple tu ambayo itanisumbua. Kwa hiyo nilitengeneza ili tu account isilale, lakini hata nilivyoposti sikuzingatia. Nikaendelea na mambo yangu mengine. Baadaye nakuja kuwasha data, mzee naingia, mapokezi nakuta ni makubwa. Kwa hiyo kuanzia pale ndo nikaanza kupata faraja, na ndo sababu ya mimi kusema mwaka huu umeisha vizuri ni kutokana na hii kazi ya Huyu Ni Nani. Lakini mwanzoni pia mwaka ulianza vibaya, nimepitia magumu mengi. Kuna matukio pia mengine tu ambayo ya kimaisha tu yalitokea ambayo zilikuwa ni siku na nyakati ngumu sana pia ndani ya mwaka huu. Lakini alhamdulillah, wananyiwa wanasema anayecheka mwisho ndo huwa anacheka sana. Mwaka umeanza vibaya, nimepitia mingi, lakini mwisho wa siku mwaka umekuja kuisha vizuri pia. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, huenda kila nilichokipitia kilikuwa kina sababu zake.
Waambie kitu kimoja mashabiki zako ambao wanaendelea kuitazama tamthilia na wajisubirie kipi, na mwaka ndo unaisha na mwakani tena wajiandae kwa kipi kutoka kwa Dubu.
Mimi kwanza katika kitu ambacho naweza kuambia mashabiki, mimi ninawashukuru sana. Wamekuwa wamenisupport since mimi naanza. Mimi nimetoa movie ya kwanza tu Mwenye Nyumba Mchawi, na ndo movie iliyonitambulisha. Sikuwahi kutoa movie nikapanda nikapanda, sikuwahi kustruggle. Movie yangu ya kwanza walipokea, movie yangu ya pili, ya tatu, hivyo paka hapa nilipofikia mimi nilitoa movie wakanipokea. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana. Na wengine ambao wanazidi kuja wapya kwenye maisha yangu ya sanaa pia ninawashukuru sana. Cha kwanza kwa hiyo ni shukurani. Mimi ninawashukuru na kwa mapokezi makubwa ya Huyu Ni Nani. Hiyo ninawashukuru sana, na katika kitu ambacho mimi naweza nikawaahidi. Unajua mimi ni mtu ambao ninaogopa sana mtu akinifanyia kitu. Naamini mtu ana sababu. Unajua bro, mtu kuview akaamua asiishie kuangalia, a like, akaamua asiishie kulike, a comment. Ni kitu kikubwa sana. Unajua mtu ameacha shughuli zake, amekaa amekuangalia, amelike, kwa hiyo watu wamejitoa sana. Na mimi ninawashukuru sana kwa hilo. Kutokana na hicho walichokifanya, mimi kitu ambacho naweza nikawaahidi, nitapambana kadri niwezavyo nisiwaangushe, waendelee kupata kazi kali, content kali. Na mimi siku zote huwa namuomba Mungu anipe uwezo mkubwa sana wa kufikiria na uwezo mkubwa wa kuweza kupambanua mambo ili niweze kutengeneza vitu vizuri. Vitu vyetu, kazi zetu hizi zinaanzia kichwani. Watu wanakuja kuona tu, lakini zinaanzia kichwani. Kwa hiyo mimi naomba Mungu niendelee kuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria vitu vizuri ambavyo vitazidi kuwafurahisha, na ninawaahidi kazi zangu nitakuwa najitahidi kufanya kwa ubora mkubwa kuanzia kichwani mpaka kwenye production ili ziwafikie kazi zikiwa kali. Kwa hiyo wakae mkawakula, wategemee vitu vikubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia bro kwa time.
Tumezungumza vingi.
Nashukuru sana.
Dubu mnyama.
Shukrani kaka.